Alright, jambo na karibu kwenye himizo letu hii leo, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Bwana amekulinda, ametuhifadhi, ikiwa basi baada ya kuwa na wikendi refu. Kuna wale walikuwa kwa wikendi refu jana wakapanda miti, ni sawa. Hata kama hukupanda miti, basi karibu tena zaidi tupate kuenenda kwa pamoja. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Niruhusu basi tuanze moja kwa moja kwa kusoma kwenye andiko na fungua nami katika kitabu cha Waamuzi sura yake ya 11 mstari wa 30 hadi 35. Judges chapter 11 verse 30 to verse 35. Na kabla pale nikukumbushe tu, kama ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nami, hakikisha kwamba umesubscribe. Kama hujai subscribe, chini ya video hii kuna neno subscribe. Just click neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo make sure umesubscribe, weka comment yako pale, share ujumbe huu, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Karibu tena zaidi VMM, ukipenda Victor Mandala. Tusome kitabu cha Waamuzi. Leo tutafanya tu part 1, kesho tuendeleze na part 2 katika same segment. Kwa ajili ya muda, sina muda wote wa kugusia, maana ni jambo ambalo naweza nikaongea juu yake kwa muda mrefu. Naam. Kiangalia pale katika kitabu cha Waamuzi sura yake ya 11 mstari wa 30, Biblia inasema hivi: Yeftha akamwambia Mwenyezi Mungu akisema, kama utawatia Waamoni mikononi mwangu, basi yeyote atakayetoka nje kutoka nyumbani kwangu kuja kunilaki, nitakapokuwa nimerudi baada ya kuwashinda Waamoni, huyo atakuwa wako wewe Mwenyezi Mungu, huyo nitakutolea sadaka ya kuteketezwa. Basi Yeftha akavuka mto akapigana na Waamoni, naye Mwenyezi Mungu akawatia Waamoni mikononi mwake, akajipatia ushindi mkubwa, akateka maeneo 20 yaliyokuwa kati ya Aroeri, sehemu zilizozunguka Minithi na Abel Keramimu. Basi Waamoni wakashindwa kabisa na Waisraeli. Yeftha alipokuwa anarudi nyumbani kwake huko Mispa, binti yake akatoka kuja kumlaki akicheka na kupiga matari. Msichana huyo alikuwa ndiye mtoto wa pekee. Yeftha hakuwa na mtoto mwingine wa kiume wala kike. Yeftha alipomuona alirarua mavazi yake na huzuni na kusema, "O binti yangu, umenivunja moyo. Wewe umekuwa chanzo kikubwa cha matatizo kwangu. Nimekwisha mwapia Mwenyezi Mungu, nami siwezi kuvunja kiapo changu." Naam, kuna mambo kadha wa kadha, lakini swala ambalo najiuliza tu pale, of course, Yeftha ili afike mahali atoe nadhiri, ila alitoa mbele zake Bwana. Naam, nani alikuwa amemwitisha hiyo nadhiri? Mungu alikuwa amemwambia? Hapana. Mungu alikuwa amemwitisha mtoto wake? Hapana. Hata kama ni kutoa nadhiri, si angetoa nadhiri na kitu kingine, aseme tu Mungu, ukinipa huu ushindi nitakuishia, ukinipa huu ushindi nitatenga siku 3 tufunge na kuomba, ukinipa huu ushindi nitafanya kitu ambacho kiko richa, kitu ambacho naelewa. Kama lazima angefanya nadhiri, lakini Mungu hakuwa amemwitisha. Lakini kwa sababu alikuwa uweponi mwa Mungu na akahisi mzigo ambao uko mbele yake ni mkuu, nafikiria kwa akili yake aliona ni kama hatapata ushindi, na ndiposa basi ikabidi ampatie Mungu mtihani. Maana ukiangalia ushindi alioupata, Biblia inavyosema ni ushindi mkuu sana. Kwa hivyo alifikiria hatapata. Maybe hayo ni mawazo yangu tu. Ama napoangalia pale alidhania, sijui alidhania nani atamlaki, kwa sababu anasema yeyote atakaye ni laki. Alidhania ni mbwa atamlaki, ni ng'ombe atamlaki, ni kuku, ni mke wake pale, ama ni nani, sijui. Najaribu kuangalia. Na ndiposa basi nataka tujifunze kuhusu careless talk, careless promises and rather careless vows in the presence of God. Wakati tunafika mahali vitu zimekuwa nzuri sana, unaanza kutoa ahadi, na not just in the presence of God. Of course, kesho taendeleza zile ambazo si kwa presence ya Mungu, kuna zingine ambazo tutafanya nje, lakini basi ninapoangalia pale, kwa sababu ameona, amefeel philanthropically good, amefeel vile Mungu amemtendea, akaamua kutoa vow, chochote kitakacho ni laki. Sidhani kama alifikiria anaweza kuwa mtoto wake, sidhani. Sidhani kama alifikiria hivyo. Ndipo basi alipoona mtoto wake anamlaki, akaanza kulia. Naam, nasi pia kuna wakati mwingi, wakati Mungu ametendea jambo, tunakuwa wepesi sana wa kutoa nadhiri, kusema kitu. Ushaienda pale kanisani, unatoa nadhiri, unasema mimi nitasimama na mchungaji wangu, mimi nitakuwa natoa hivi, nitafanya hivi. Unaweza kusema mimi nikipata kazi, Mungu, mshahara wangu wa kwanza wote sitachukua hata shilingi, hata ndururu. Inanikumbusha ile couple ambayo walienda wakauza shamba, wakawa wanasema wataleta pesa zote, Anania na Safira, ambao walifika mahali baada ya kupata pesa hawakupeleka zote. What happened to them? Na hivyo ndio wengi wetu tunafika mahali tunafanya, tunatoa ahadi. Unaambia mzazi wako hii, mimi, maana ni mamako, labda umelelewa na single mother, and mimi sitawahi olewa kama sijakujengea nyumba. Unatoa hiyo nadhiri, alafu kama mwanaume kanatokea huko anakuchanganya. Of course tutaendeleza zaidi hapo kesho, lakini utapata kwamba kuna watu ambao tunaenda mbele zake Mungu, tunatoa nadhiri, tunasema kwamba nitakufanyia hivi Mungu, ukinifanyia hivi. Unajua tunasema ukinifanyia hivi nitakufanyia hivi. Sijui kama ushaiona wakati mwingi watu tunapoenda mbele zake Bwana kuomba, tunaenda safarini, mtu anasema kwamba Mungu tuongoze, na tukifika salama hatutasahau kukushukuru. But wakati wanapofika, do they thank God for the safety of their journey? Do they thank God that they've traveled safely? Tunasema hivyo as a formality ama, but la ajabu ni kwamba tunasema hivyo tukiwa katika uwepo wa Mungu. Kwa hivyo we forget about kwa uweponi mwa Mungu, tunatoa tunadhiri, tunasema kila mara tunasema, kumbe tunasahau kwamba nadhiri tumeweka mbele zake Mungu. Na tusipochunga itakuja kutuhaunt, tusipochunga tutakuja kulimwa baadaye. Kwa hivyo basi ni vema mpendwa msikilizaji, yule ambaye ananitizama pale, kwamba popote pale ulipo tuweke nadhiri mbele zake Mungu tukiwa tuko sure. Lakini ni heri, maandiko yanaongea vizuri kwamba ni heri hata usiweke nadhiri, maana ukikosa kutimiza kuna repercussions zake. Kwa hivyo si ni vema popote pale ulipo unapoweka nadhiri hakikisha kutimiza, lakini usio mwepesi kuweka nadhiri yoyote tu, kusema chochote tu nasema tu. Usio mwepesi kusema hivyo, maana mwisho wake kuna uwezekano ukagundua ni ngoma kutimiza. Ukishagundua ni ngoma kutimiza, what will happen later? Utapata madhara ya kutotimiza nadhiri yako. Kuna mmoja ambaye namjua katika mji mmoja nilikuwa naishi wakati fulani. Alifika mahali akaona mchungaji wake, akapata mchungaji fulani ambaye alikuwa ni mchungaji ambaye ameanzisha tu kanisa. Si kanisa, alikuwa ameanzisha fellowship. Akaanzisha fellowship, Mungu alikuwa amemtuma katika eneo. Na huyo mchungaji anaishi kwa kaunti nyingine. Alikuwa anaishi kule mbali na amekuja, Mungu amemtuma kwa katika, ameacha kule kanisa. Ameambia kanisa kule ni Mungu, na ni, si ati kanisa alifanya, ni apostle. Kwa hivyo amefungua kanisa, limekuwa. Kwa hivyo lilipofika peak liko sawa. Akasikia Mungu akimwambia hili kanisa achia so and so. Na la ajabu hata hakuachia associate pastor. Aliachia yule kuna mama mmoja ambaye alikuwa pale, alikuwa so faithful, kumbe hakujua yako, hata hakuelewa. Mama alikuwa ndio anapanguza viti, mama ndiye anapika pale jikoni, yeye ndio ako pale kwa kazi ya jikoni. Na huyu akasikia Mungu akimwelekeza kwamba yule ambaye unastahili kuachia si associate pastor, achia huyo mama. Kwa hivyo akajiuliza, Mungu, nitaachaje mama? Huyu mama ndio mama anafanya nini? Mama ndiye anapika, hajai preach. Kamwambia no, fanya hivi, mpatie next Sunday ahubiri. Alipohubiri akasema, ha, kweli Mungu nimesikia sauti yako. Anyway, tusiende kule, tusiende kule. Naam, kila ambacho anasema pale ni kwamba akafika mahali ambapo na Mungu amemwelekeza atoke, na akatoka akaenda katika mji mwingine, ameacha kanisa likiendelea vizuri. Na alipoenda kule hajui mtu, Mungu akamwelekeza kwa mtu mmoja, akapata rafiki mmoja, hivyo hivyo kidogo kidogo akaanzisha fellowship kwa nyumba ya mtu hivyo. Na alipoendelea, kuna mzee mmoja ambaye alifika mahali akasema kwamba yeye anahisi, maana kuna mke wake alikuwa mgonjwa. Alipokuwa mgonjwa akaita mchungaji, mchungaji akaenda maana walikuwa wamempeleka kwa hospitali, wamempeleka mke wake, ni kama wakawa wanajua hapa ni gone case, imeenda, imeenda mpaka imani imeanza kuisha. Lakini kilichofanyika ni kwamba baada ya kufanya hivyo, mchungaji akaenda na akaomba. Siku hiyo moja mama akapona, appetite ikarudi, afya ikaanza kurudi, yani mama akakuwa so lively na akakuwa sawa. Huyu jamaa akaangalia akaona, Mungu amenitendea hivi. Kwa hiyo furaha ya kutendewa, akasema mchungaji, popote, maana alikuwa na gari, popote utakapotaka kwenda, mimi nitakuwa nakupeleka na gari langu free of charge, nitakuwa nakubeba na kupeleka, so long as ni injili unataka kupeleka mahali, nitakuwa nakupeleka. Kwa hiyo mchungaji naye juu alikuwa anasafiri, anatoka anaenda mabibi mkutano mahali injili nini, na si mbali, just within that town, karibu niseme jina ni wapi, sitaki kusema, labda unajua. Kwa hivyo akawa anampeleka na akamwambia, miaka yote mimi mradi Mungu amenipa uhai, mke wangu yu hai, yako sawa, nitakuwa nakupeleka. Haikuchukua mwaka. Mwezi wa kwanza akafanya hivyo vizuri, mwezi wa pili, miezi mitatu tu akawa amechoka, Alifanya nadhiri mbele zake Mungu, kwa uwepo wa Mungu, wakati aliona mambo yako sawa, but akafika mahali akachoka. Usitake kuuliza nini ilifanyika later. Lakini kile ambacho nakwambia, usiwe mwepesi wa kufanya nadhiri tu, wa kusema nitafanya hivi, maana inafika mahali ya kuwa ngoma, unashindwa nitafanyaje. Mungu atusaidie. Tunaenda mbele zake Mungu, unasema mimi kwa hii kanisa mimi ndio nitanunua stand ya kiti ya pastor, mimi ndio nitanunua carpet, mimi ndio nitafanya hivi. Unaahidi. Huahidi mwanadamu. Pastor anaweza akasahau, lakini Mungu je? Yeye ndio mwanzo tena mwisho, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Kwa hivyo nini utamficha? Nini unasema alafu useme Mungu amesahau? Hajasahau. Ukiweka nadhiri, sio mwepesi. Naam, niruhusu tufike tu pale, tupate kuendeleza kesho zaidi. Hizi foolish talks mbele zake Bwana. Unaongea tu kiasara hasara. Na wakati mwingine pia haikuathiri peke yako, inaathiri mpaka familia yako. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Tusijipate pia tumejiingiza katika taabu ambayo tunge avoid later. Ni hapa ni VMM, mkipenda Victor Bado Mandala. Iwapo ungependa tuombe kwa pamoja, nambari yangu ya simu ndio hiyo 0722 24 39 49. Na tunaweza tukaomba kwa pamoja, tusemezane, tutiane moyo, itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo 0722 24 39 49. Unaweza pia kuwa baraka kwangu, nitie moyo kwa ujumbe wako, nitie moyo kwa kusema kunywa kikombe cha kahawa, ni sawa, inaruhusiwa. 0722 24 39 49. Na vile vile pia usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Kama inakuandikia subscribe, maanisha huja subscribe. Maana kama umekuwa umesubscribe, ningekwambia subscribed. Kwa hivyo past tense. Kwa hivyo just click kwa hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share. Weka comment yako hapa chini, nitakuwa vyema zaidi. Click thumbs up inamaanisha like, alafu kuna alama ya kengele inamaanisha wakati nataka upload chochote unakuwa notified. Kwa hivyo click thumbs up, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Bado Mandala, subscribe. Na niombe mtu. Mungu, naomba kwa ajili ya mpendwa huyu ambaye alitoa nadhiri mbele zako na ameshindwa kutimiza. Bwana msaidie ili akatimize nadhiri, maana dawa tu ni kutimiza. Baba, nakushukuru kwa yeyote yule ambaye alitolea mtu nadhiri na huyo mtu hayuko tena, labda aliaga. Mungu, naomba rehema zako, tunaomba msamaha wako, naomba Mungu mpe hekima on what to do ili kuondoa hiyo nadhiri kama mzigo ndani mwake, kwa jina la Yesu Kristo. Tufungue tokana na minyororo yote ya shetani, kwa kuwa wewe ni mwema, kwa jina la Yesu Kristo. Wale waliotoa nadhiri kwa ndoa zao, nadhiri kwa wachungaji, nadhiri kwa huduma, nadhiri popote pale, Bwana natangaza uhuru wao wakati huu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. It is well. It is well in Jesus' name. Tuendeleze hapo kesho. Subscribe. Victor Mandala, nawapenda sana. Bye bye.